Wa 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 wa. Sema mambo kuchemka kwake Senje Mdaku, na hii ni baada ya statement za kwake ambazo alishare few days ago, ambapo alienda mbele na kusema kwamba eti Oga Obinna yuko na kaswende, na pia akaweza kusema kwamba co-host wake Oga Obinna ambaye ni Diaperman yuko na kaswende ambayo alipewa na girlfriend wa kwake Skola Mama Mboga pale, na pia akaweza kuharibia Oga Obinna jina na kusema kwamba aliweza kutoa wapi hii kaswende ya kwake ama aliweza kumgongea Diaperman mtu wa kwake, na ni sentiments ambazo hazikukaa sawa kwake Oga Obinna kwa sababu Oga Obinna is a big brand, na kwa sababu Oga Obinna aliweza kusema enough is enough, na akasema kwamba this round atadeal na Senje Mdaku ili awe funzo kwa wadaku ambao wanaharibu brand za kwake pale, na aliweza kusema kwamba this round ataweza kudeal na yeye, na akaweza kuomba watu ambao wako na contacts details zake na location ya Senje Mdaku aweze kutumiwa pale, na ataweza kuwapa zawadi nono pale. Na masaa ya kupita mengi ambapo Oga Obinna aliweza kupata contact details na location ya Senje Mdaku, ambapo hivi sasa yuko Saudi Arabia pale kama house manager pale, na akaweza kusema kwamba atadil na yeye, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya Senje Mdaku kukimbia mbio pale kwenye mitandao ya kijamii na kuomba msamaha na kusema kwamba ulimi wa kwake uliweza kuteleza pale. Hebu tusikie jinsi ambavyo aliweza kuomba msamaha kabla ya Oga Obinna kuweza kushare statement ya kwake vyenye ambavyo atadili na yeye.
We Obinna, I am so sorry. I am so sorry. Yo. Obinna, nimekuomba tu msamaha. Just forgive me and forget. Nisamee. You expose my number, message napata ni mingi, matusi napokea ni mingi, M-Pesa kila mtu anataka confirm jina yangu. Who does that? I am sorry. I know what I did for you, it's wrong. Mambo ilienda segemnege, sio venye kulikuwa. What I can tell you, Obinna, I am so sorry, I am sorry, and I am sorry.
Wadau na wadakuzi, wacha tusikize Oga Obinna jinsi ambavyo aliweza kusema ataweza kudeal na yeye kabla tutazame video ya kwake ambayo iliweza kumweka matatani.
So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mumama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema hana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini, na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali, yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori. Nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games, but now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.
Wadau na wadakuzi, kwa wale ambao hawajaona ama kusikiza video yenyewe ambayo Senje Mdaku aliweza kuclaim kwamba Oga Obinna yuko na kaswende, wacha tuweze kuitazama pale na ndiposa uweze kuona kwamba Oga Obinna si eti anamwekelea, ila tu ni yeye aliamua kukanyaga pabaya.
We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Siamsikii aje Oga Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skola ni kama ndiye alipatia Diaperman kaswende, alafu na huyu Obinna alitoa wapi hiyo kaswende? Kama sio anamkulia ama anamkulia juu nasikia ya kwamba Oga Obinna hiyo mboro yake imefura. Nasikia hata saa yako na shida. Who does that? Who does that? We, sina lawyer. Sina lawyer. Ni venye sitakangi kufuatilia. Sina lawyer. Who does that?